Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuzungumzia maandiko yanayohusiana na toba. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ninasaidia kina mama wanaotaka kuingia maombi ya kupambana ambayo inabidi uanze na toba. Maombi ya kufunguliwa, kama ni wewe, watoto wako, mtoto wako, mume wako, uchumi wako, kutengeneza njia na Bwana. Maombi yote tunayoomba unataka katika yote. Ikitokea unaitwa muda wowote ule mbele ya kiti cha hukumu, usije ukaikosa mbingu. Ndicho maana mwongozo uliopita nimezungumzia mambo mengi, wokovu, kutunza utakatifu ndani na nje, mengi nimezungumzia sana. Fuatilia ujumbe huo. Ukiwa na swali, kuna linki hapo chini la kundi la mapokezi. Kundi la mapokezi lina wahudumu wetu, watajibu maswali yako, watakuunganisha na kundi la unalohitaji la Biblia, watakupa kile unachohitaji, kwa sababu tumetumia kundi la mapokezi kwa sababu kuna watu wana hofu ya Mungu, walikuwa wanaingia moja kwa moja kwenye group, wanatuma vitu visivyofaa. Tuendelee. Sasa maandiko yanayohusiana na toba. Ni vizuri kuomba kwa maandiko. Yeye amesema katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11, inasema kama maana, nitarudia Isaya 55 mstari wa 10 mpaka wa 11, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Neno la Mungu limevuviwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unapotumia neno la Mungu, linatenda kazi kwa haraka sana katika tatizo lako kuliko kuomba tu na maneno matupu. Unaona hata Bwana Yesu mwenyewe aliposhawishiwa na shetani alijibu vipi? Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kwani Yesu alikuwa na uwezo wa kukemea tu, shetani we potea, shetani we tokomea, shetani we uyeyuke? Alikuwa na uwezo, ana amri hiyo, lakini alitumia kanuni ya kutumia andiko. Ndicho maana nilikuwa namwambia wapendwa kadhaa, tunashauriana. Ni changamoto kwa wengi kusoma neno. Shetani atapambana na wewe kwa vyovyote vile usisome neno. Yaani kufungua Biblia hii ya kitabu, acha ya simu hii ya chapchapu, ambayo hatujui aliyetengeneza Biblia za simu, hatuwajui kwa uhakika. Tafuta Biblia na muda, soma neno. Nimezungumzia kwenye kipengele cha kwanza, ujumbe uliopita. Soma neno. Ukiomba, tumia neno la Mungu. Tena ukienda kwenye Zaburi 138 mstari wa 2 inasema, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko neno lako. Kwa Kiingereza inasikika hivi: I will worship towards thy holy temple and praise thy name for thy loving kindness and for thy truth, for thou hast magnified thy word above all thy name. Neno lako, thy word. Kiswahili wamesema ahadi, thy word. Inawezekana neno ina maana neno alilotamka kuahidi, lakini thy word tunachukulia ni neno lake kuliko jina lake. Kwa hiyo mpendwa, tafuta kutumia maandiko katika maombi yako mengi. Sasa tuende tuzungumzie maandiko ambayo yanatumika kwa ajili ya toba. Na ukihitaji somo hili kwa uchapisho, tutaweza kukutumia wewe, tumia hiyo link, tutakutumia. Ubarikiwe. Toba. Andiko la kwanza ni Matendo 3 mstari wa 19. Unaweza ukatumia haya maandiko yote kwa siku mbalimbali, ukatumia mawili, ukatumia moja moja, ukatumia yoyote yale ambayo unaona unahitaji kutubu. Yachukue, yaandike, yasome, uyajue vizuri. Fundisha na watoto wako jinsi ya kuomba sawasawa, watubu kutumia haya maandiko. Matendo 3:19 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Unalitumia lile neno, unaligeuzia kwamba ni wewe litende kazi. Unasema Bwana umesema tutubu, turejee, ili dhambi zetu zifutwe. Futa dhambi zetu Bwana, ili tupate kuja nyakati za kuburudishwa na kuwako kwake Bwana. Kama neno lako linavyosema Bwana, tunatubu. Unaendelea kutubu kwa zile mambo ambayo Roho Mtakatifu anakuelekeza utubu. Andiko lingine ni waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati sura ya 7, Mambo ya Nyakati 2 sura ya 7 mstari wa 14, ambayo inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hilo unaweza ukalitumia mojawapo. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9 inasema hivi, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Hilo andiko utasema Bwana, katika neno lako, katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 9 umesema kwamba tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Unaingia kutubu. Andiko lingine, waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9 inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwa ajili yetu. Hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Bali wote wafikirie toba. Unisamee Bwana Yesu. Tunaendelea na andiko lingine. Andiko lingine unaweza kutumia ni Luka 13 mstari wa 3 inayosema, nawaambia la, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Andiko lingine unaweza, yani hapo unaweza kumwambia Bwana, neno lako limesema tusipotubu sisi sote tutaangamia. Na kuangamia hapa kunapozungumzwa, ninavyoelewa mimi, ni kuangamia kwa milele, jehanamu ya milele. Mstari mwingine, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Na nyakati za ujinga huo Mungu alijifanya kama hazioni, lakini sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Unasema Bwana, umetuagiza kwenye neno lako kwamba kila mahali tutubu, watu wa kila mahali. Ni kwa sababu nyakati za huo ujinga huo Bwana Mungu wetu ulijifanya kama huzioni hizo dhambi sasa. Matendo ya Mitume 2:38, ambao ni mwandiko unatumika kwa kumwelekeza mtu apokee wokovu, inasema ndipo Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Andiko lingine, Ezekieli 18 mstari wa 21 mpaka 23 inasema, lakini mtu mbaya akighairi na kuacha dhambi zake zote alizozifanya na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Unaweza kuendelea kusoma zaidi hapo kwa muda wako. Andiko lingine ni Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Usipofanya hivyo, nitakuja kwako upesi na kukiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kuondoa kinara chake, mpendwa, ni kuondoa uhai. Ni msemo unatumika sana hata hizi nchi wanazotumia Kiingereza kwa mtu kusema kwamba anaondolewa katika mauti. Andiko lingine, Hapo kwa mfano hapa sasa anasema Bwana umesema tukumbuke tulipoanguka. Roho Mtakatifu nakusihi nielekeze nilipoanguka ili nitubu. Ndicho maana najitahidi kukumbuka nilipoanguka na ninatubu. Na naanza kufanya matendo yangu ya kwanza. Kasa kama mtu ambaye ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma. Ili Bwana usije ukaja kwangu upesi ukaondoa kinara changu mahali pake. Unaweza kutumia andiko hili kwa njia hiyo. Ukisoma Mithali 28:13 inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Unasema Bwana Yesu, ninaziungama dhambi hizi, sizifichi. Umesema nikizificha dhambi zangu sitafanikiwa. Bwana, ndio maana sifanikiwi katika hili, hili, hili na hili. Unataja maeneo ambayo haufanikiwi. Umesema bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu, naungama dhambi zangu. Unaanza kuziungama, unazitaja moja baada ya nyingine unazokumbushwa. Ni rahisi ukitumia mawazo, maneno na matendo. Katika mawazo unakumbuka yale mambo uliowawazia watu mabaya, uliohukumu vibaya, uliowahesabia watu dhambi, unasema huyu anaenda jehanamu. Tubu pia maneno yako, umedhania mtu vibaya, mtu anamtumikia Mungu, anashuhudia, wewe unamhukumu. Mtu kanisani anajitahidi kuimba, sauti yake mbaya. Ibada, mahubiri ni marefu mno. Tubu kwa vyote hivyo, nakwambia. Mungu wetu ni mkamilifu. Ukitaka kupokea kutoka kwake, ukitaka kuepuka moto wa jehanamu, ukitaka kumuonesha unampenda, tii amri zake, tubu yote. Beba msalaba wako, mfuate. Tuendelee. Andiko lingine, kuna mawili mengine nitamalizia. Mithali 4 mstari wa 17. Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Unasema Bwana Yesu, ulianza toka enzi hizo kwenye Biblia kusema kwamba tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu, ninatubu, ninakuja mbele zako nikitubu, nakuja mbele zako kwa toba. Unaanza mawazo, maneno na matendo hivyo. Warumi 2 mstari wa 4 ni andiko lingine unaweza kutumia. Inasema au waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, hujui ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu? Usema Bwana unirehemu nisije nikawa na udharau wengi wa wema wako na ustahimili wako, ustahimilivu wako na uvumilivu wako. Unajua wengi tunachukulia hii rehema kiurahisi kwamba bado nitatubu tu kesho. Kuna dhambi iliyokubuu unayopenda kufanya hiyo, unasema utatubu. Neema tuliyopewa na Bwana Yesu tunaichukulia kwa wepesi. Tunaendelea tu, nitaanza kesho, nitaokoka kesho, nina muda bado wa kutubu, acha niishi maisha yangu Bwana, nataka kuenjoy life. Mme huyu sasa ndio nimempata, ananihudumia mahitaji yangu yote, sasa nikimkosa itakuwaje? Kazi yangu mimi sasa ni mambo ya kusuka. Mtumishi wa Mungu amesema kuhusu kusuka, Mama Sims amesema kuhusu kusuka, wahubiri wanasema kuhusu kusuka, nitafanyaje? Na mimi ndio njia yangu hii ya kupata kipato, nitafanyaje? Mpendwa, tubu, tafuta biashara nyingine na Mungu atakubariki. Tubu, tii, kwa sababu unaweza ukasema usubiri ukajikuta umechelewa, mauti na kukuta. Tubu. Tena ukiwaza kwamba umeelekezwa afu unachelewa, ni kutokutii. Kutokutii ni sawasawa na dhambi ya uchawi. Neno la Mungu limesema. Ukiangalia Samueli 1 sura ya 15 mstari wa 23 inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Usiwe mfalme. Kwa hiyo ubishi wa kukataa neno la Mungu, kubishia neno la Mungu, unaleta sababu zako, unaleta taratibu ulizozoea, dini, sijui vitu gani. Hii hapa andiko linakuhukumu wewe. Unajua kuna mpendwa mmoja, huyo mama alikuwa kwenye mambo ya giza ndani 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 ndani, alikuwa anashuhudia siku moja. Akasema wakati walivyokuwa kwenye Ulimwengu wa giza, wakipewa kazi ya kwenda kumwangusha mtumishi wa Mungu au Mkristo aliyeokoka. Hao ndio wanaotafutwa. Wengine wote hawatafutwagi, wao hawana shida. Ulimwengu wa giza hawana shida nao wengine. Wanatafuta watu waliookoka, wanaosema wameokoka. Akasema wao walipewa kazi, walikuwa wanatafuta andiko watakalosababisha yule mtu alikosea, yule mtumishi wa Mungu alikosea. Wanamchunguza, wanaangalia huyu udhaifu wake uko hapa, wanatafuta akosee kulingana na andiko. Kwa sababu gani? Kila mtu akienda kwenye kiti cha hukumu, vikifunguliwa vile vitabu vya hukumu, ni maandiko, ulikosa amri, andiko hili. Ndicho maana sasa eti hakuna mtu anayesikitisha kama Mkristo asiyesoma neno. Yaani huyo ni msindikizaji. Yaani huyo ni yule mimi naombaga nasemaga Mungu unisaidie nisije nikawa kuni ya jehanamu. Nisaidie nisiwe Mkristo ambaye watoto wangu eti ni kuni za jehanamu. Ninaombea watoto wangu ambao hawajaokoka. Kuna wengine wameokoka, wengine hawajaokoka. Kwa sababu uokovu ni hiari ya mtu. Kama ni mtu mzima au mtu mkubwa anafanya maamuzi yake. Kuanzia mtu wa miaka 7 anajiamulia kiukweli. Utatandika mtoto, twende kanisani, soma neno. Mfundishe mtoto ampende Mungu kwa ajili yake yeye mwenyewe. Kuna wanangu wengine wameokoka na ni wadogo, wengine wakubwa hawajaokoka, wengine wakubwa wameokoka wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida, inatokea katika maisha. Sasa unataka wewe ujae neno, ulijue neno ili uweze kulitii. Utatii vipi kitu usichokijua? Ufungui neno, huna daftari la Biblia. Mwingine unawezekana mwingine akawa anatumia kompyuta, ni sawa. Kama uko nchi za nje unatumia Google Drive, ila uwe na daftari kama backup. Iwe na daftari kama backup. Siku kompyuta hizi mitandao hii ikikwama, wewe hujakwama. Unatumia audio, unaandika pia. Kwa hiyo mpendwa, hapa nimekupa maandiko ya kutumia wakati wa toba. Sasa tutaenda baadaye, tutaelekezana jinsi ya kutubu. Kutubu kama wewe na kutubu kama kwa ajili ya nyumba yako. Ukifuatisha yale maombi utaona mifano. Maombi yale ambayo tunasema yako dakika 15, 20, ukiyaunganisha yote kwenye flash utapata muongozo jinsi ya kuomba. Kwa hiyo unaweza ukaomba, unatubu siku nzima. Unatubu siku, sio unarudia rudia. Unatubu, ukimaliza unashukuru umesamehewa. Ila tubu dhambi zote utakazokumbushwa. Mawazo, maneno. Inawezekana katika shughuli zako za siku, wengine kazi zetu tuna deal na watu mbalimbali. Unatubu. Unatakiwa utubu muda wote hata hivyo. Unajitakasa muda wote. Wiki hii iliyoisha, yaani unaweza maisha yako yakakatika wakati wote. Wiki hii iliyoisha, mtumishi wa Mungu na mimi kidogo tupate ajali ya gari. Yaani gari ilikuwa inakuja mbele yetu hivi. Mtu sijui amelewa, sijui madawa ya kulevya, alikuwa anakuja na spidi moja hiyo ya 50, sijui ya 60, sijui ilikuwa ngapi. Hakupunguza mwendo. Na sisi ni magari mawili mawili yanaenda huku, magari mawili mawili yanaenda upande huu. Sisi ni sisi kusema tu, Roho wa Mungu tu alimsemesha mtumishi wa Mungu alikuwa anaendesha. Hebu epa kidogo. Maana angeepa sana huyu wa kulia wetu kwetu, angetugonga kwa kupaniki, kwa kugeuza gari haraka. Wapendwa, ndicho maana kabla ya safari tunaomba. Unaomba kwa kumaanisha, kabidhi safari, jikabidhi. Ndicho maana muda wote tunatubu, kwa sababu hujui wakati gani wakati wako utafika. Hii safari na Yesu usichukulie kwa urahisi na wepesi. Badilisha maisha yako 100%. Kubali kuchekwa, kubali kuonekana mshamba. Kwa sababu wengi, kina mama wengi hapa duniani ni mateso. Ndoa ni mateso, uchumi ni mateso. Usikubali kwa kutokutii na kwa kukosa maarifa, kwa ukaidi ukakosa, ukaingia mateso ya milele kwenye moto wa milele. Usipige mateke upendo ulioonyeshwa na Bwana Yesu. Kukupa mafundisho yote haya, neno lote hili, ukaacha kutii, ukaacha kumfuata yeye anavyotaka. Sasa neno lake. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki. Ni mimi Mama Sims. Tutabarikiwa tena kwa neema nyingine kupata neno lingine siku nyingine. Bwana Yesu akubariki. Ukiwa na swali, ukihitaji neno, ukihitaji ratiba ya kujisomea Biblia, karibu kwenye linki ya hapo chini. Asante sana. Na Bwana Yesu akubariki. Wacha nikuombee.
Mungu akakupe neema kufuatilia masomo haya. Bwana Yesu, tunasema asante, umetupa nafasi ya kushirikiana maandiko ya kutumia wakati wa toba. Bwana, kila mtu anayesikiliza ana safari yake katika njia yake ya kwenda mbinguni, ana safari yake katika wokovu. Bwana msaidie, Roho Mtakatifu amwatamie sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na pale anapopita, sawa sawa na pale ulipomkuta katika safari yake na wokovu na maisha yake. Atumie neno hili likazae matunda, ayakariri maandiko, aandike maandiko, afundishe wengine maandiko katika jina la Yesu, ili maisha yake yakazae matunda. Anapotubu wewe mfalme, ukamsikilize kwa rehema yako. Anapotunza utakatifu, Bwana Yesu ukamwelekeze ni wapi abadilishe, wapi atengeneze. Anapotengeneza maisha yake, anayepokea wokovu mara ya kwanza, Bwana ukamshike mkono. Anayeenda kusoma neno, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu akae karibu naye akimfundisha jinsi ambavyo kwa lugha atakayoelewa katika jina la Yesu. Changamoto zake zinazosababisha ingia maombi haya, Bwana Yesu ukamjibu katika kiti chako cha enzi. Bwana, tunasema asante, tunakuheshimu, tunakubariki na kulitakasa jina lako takatifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina, amina na amina.